Pesa is not the money that you find in the bank. Pesa ni value ambayo unaweza ukapata. Ku maintain pesa isipotee, yani hicho ndio kitu kigumu zaidi naweza kusema.
Kumekuwa kuna uamko mkubwa zaidi na hizi conversations za fedha. Ni nini kimetokea hapa? Yani, au ni utandawazi?
Watu wengi wanaweza kupata pesa na watu wengi wanaweza kupoteza pesa, ni wachache wanaweza ku maintain pesa over time. Yeah. Yani you need to reject many offers, you need to reject many opportunities, kwa sababu kwa mfano ukishakuwa na pesa, matangazo yote utakutana nayo barabarani yanakutaka wewe spend.
Kwa maisha ya Tanzania. Tafsiri yako wewe ya financial freedom ni nini?
Nafikiri ni kama 3% hadi 5% ya watu duniani everywhere ambao wanaweza kawa na financial freedom. Unajua fedha nyingi ambao watu wengi wanazo hawazihitaji na they'll never even spend it. More money will give you comfort, kwa sababu maskini unaweza ukafa kwa umaskini. Kimsingi kuna principles za kuwa na fedha.
Hiyo misingi ni ipi? Karibu sana Msasani. So tunapaita Msasani kwa sababu ni Msasa, afu the place ni the location.
Shukran.
Pun intended. Lengo letu sisi leo ni kuweza kupata nafasi ya kujifunza kutoka kwako kupitia either personal experiences, but also experiences that you can borrow based on what you've seen, what you've learned, what you've read. Najua sio mwanamuziki or anything, like mimi am a fan. Mimi ni shabiki yako, yani.
That's nice.
Mimi ni shabiki yako, ni shabiki yako kwa sababu hatuna mifano mizuri mingi ya watu ambao wanafanana kama mimi, wanaongea lugha kama yangu, hawana mambo mengi. Yani ni watu ambao unatamani na wewe kuwa kama wao kadri inavyowezekana. And for me, you are one of those people. You are a role model in every regard. Very strong career, very strong personality, very kind energy. I don't know if you know what people say behind your back, but they say very nice things.
I wish to know. Really? I wish to know.
Very nice things. Sasa sikuwataja sasa, lakini they say very nice things. And it's more along the lines of somebody who's like a big brother slash teacher. Kwa hiyo tupo kwenye group moja la WhatsApp, na hata siku ambayo niliona kwamba you are certified financial, is it a CF, is it certified financial educator, CFE.
Certified financial educator, yes.
Nilifurahi, I was like, huyu jamaa yani he's embodying sasa, inakuwa sasa it's legit.
Yes.
Yes. So one of the things ambazo we are hoping to be able to learn a lot from you today is in association to the resource that is called money and just how to navigate that landscape.
Yeah.
What money is and what it isn't. The differentiation between what you think money can do and what it can't, with as much detail as possible. So I'm just going to ask you a bunch of random questions and then feel free, it's free flowing. Wherever your mind takes you, we will follow your lead because we are sure kuna msasa tutaupata.
Okay, that's good.
Okay?
Yeah.
Okay. So, kulingana na mazingira ambayo labda tumelelewa, different people have different associations with money. Kwa mfano, mimi ni mmoja wa watu ambao tumekuwa kwenye household ambayo unaambia hivi, unafikiri kwani hizi hela zinatoka wapi? Money doesn't grow in trees. You think ipo tu. I think I'm aware enough. I don't want to say I'm old enough because I don't think so, but I'm aware enough to know that I grew kwenye mazingira ambayo kuna scarcity mindset. And it's fine. I'm just aware that there was a scarcity mindset. And mimi mwenyewe imechukua muda kujitambua kwamba, oh, mimi mwenyewe pia I have a scarcity mindset. Na sana sana ni kujua what it is and what the limitations are and what I can do about it. Lakini because of my scarcity mindset, I've also had very interesting experiences with money. But my first question to you is basically, has money ever embarrassed you?
Yes. By the way, you said something kwamba what money is and not.
Yes.
Labda nianzie hapo kwamba pesa is not the money that you find in the bank. Pesa ni value ambayo unaweza ukapata in terms of service au goods ambazo unaweza kununua, ile value. Kwa mfano, if I go to supermarket or if I go kwa mfano kwenye hoteli, labda nalala kwenye hoteli ya milioni 2, That's the value of money. Lakini digits ambazo zinasoma kwenye account balance, hiyo sio pesa. Yani hiyo sio pesa. Pesa is the value that you get from services. Nafikiri unakumbuka kwamba tulikuwa tuna barter trade, watu wanabadilisha mtama kwa mifugo. Then baadaye wakaja kuestablish dola nini, dhahabu na hizi metal zingine. Then with time imeonekana metal haiwezi kutumika kwa ajili ya exchange, wakaja kuestablish dola hizi ndio pesa.
Currency, yeah.
Lakini eventually bado ni barter trade isipokuwa kwenye form zingine. Na eventually mimi nasema value ya pesa is not the balance ambayo iko bank, lakini the value ambayo unaweza ukaipata.
Okay.
Jengo unaweza kulijenga, gari ambayo unaweza kununua, au service unaweza kuipata. Kwa sababu nimeweza kuona kuna baadhi ya watu, kwa mfano kuna some communities anaweza akawa na ng'ombe 1000 lakini anakufa kwa sababu hawezi kununua service, yani kwa maana ya huduma ya tiba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo then money inakuwa ni useless au mali inakuwa ni useless kama haiwezi kusaidia kuendesha maisha. Kwa hiyo pesa ni medium ya kusababisha watu kuendesha maisha. Ya, kwa hiyo unanunua service, unanunua product. Sasa kuna watu wengine ambao wanakuwa na hizo fedha then they don't, haiwasaidii chochote. Lakini money should not be misused, kwa sababu hapo nao ni changamoto. Kuna mtu mwingine anapata pesa then inatumika vibaya, inakwisha kabisa. Na hii ndio kitu ambacho nafikiri mimi binafsi nimefikiri niisha kukaa kwenye familia yetu ambapo tulikuwa na fedha, mzazi wangu alikuwa na fedha, afu baadaye wakawa hawana fedha, kiasi kwamba hela ya kulipia tu shule ya public ilikuwa ni issue. Ile shule ya sekondari kwa mfano, sijui ile tuition fees sijui shilingi 7,000, 5,000, wakati huo nalipia kiasi kiwango hicho cha fedha kwa mwaka, lakini ilikuwa inakosekana. Kwa hiyo you can imagine. Kwa hiyo mimi binafsi ni kitu ambacho kimenifanyia kwamba nisingependa kuishi maisha hayo tena. Kwa hiyo mimi nimesema sipendi kuishi kwenye maskini, lakini kwa sababu ya historia ambayo niliishi, tuliishi kwenye maisha ambayo we could afford many things. Babangu alikuwa na wakati huo miaka ya 80 alikuwa na magari, tulikuwa tunaweza kwenda kwenye hoteli kama Mount Meru, kama wakati huo ilikuwepo hii Novotel leo, lakini ilikuwa inaitwa Mount Meru Hotel.
Yeah.
Yani ilikuwa ni hoteli ambayo very few people could go, lakini tulikuwa tunaweza kwenda.
Yeah.
Baadaye ikaja kwenye state ambayo huwezi kulipia school fees kwenye shule ya private public. Kwa hiyo you can imagine how painful it can be. Kwa hiyo mimi niliona kwamba nisingeweza kuishi maisha ya kimaskini kabisa na nisingependa.
Ndio.
Naona. Kwa hiyo embarrassment naweza nikasema mimi katika maisha yangu sijawahi kuishi kwa kukosa fedha ya matumizi, yani nilianza kujitegemea. Lakini nimeweza kuishi wakati nikiwa kwa chini ya, yani sijitegemei, nimeweza kuishi maisha ambayo unakula ugali na chumvi. Ugali unakula ugali yani ugali alafu kuna ndizi mbivu inakuwa kama mboga. Umeelewa? Kwa hiyo I will not wish to see that life for myself na pia kwa vizazi vyangu vijavyo. Kwa hiyo that's what I can express in terms of embarrassment. Siwezi sema ni embarrassment.
Okay. Yeah, but yeah.
Yeah, kwa hiyo lakini hiyo ndio inaweza ikawa ni motive ya kwangu mimi kutokutaka umaskini kabisa.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Unadhani kwa sababu hiyo story ya watu kuweza kuwa na maisha mazuri na wakashuka, lakini kurudi ikawa changamoto, inakuwa inasababishwa na nini?
Actually nafikiri what I can, from the literature ambayo nimesoma, nafikiri ni kama asilimia 3 hadi 5 ya watu duniani everywhere ambao wanaweza kawa na financial freedom, yani uwezo wa kununua wanachokitaka.
Ndio. Okay.
Na hii ni consistent all over. These are the people ambao wanakuwa na passive income, wanakuwa multiple stream of income. Ni watu wachache sana wanaweza kufikia hiyo hali, lakini ni 3 hadi 5 ambao pia wanaweza kawa consistently hivyo mpaka wanakufa na wanaziacha.
Asilimia 3 mpaka 5.
Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya behavior ambavyo watu wengi wanazo, hawawezi kutunza fedha, na of course wengine pia ni historia. Unajua kuna watu wengine wameishi maisha ambayo tuliishi sisi, kwa mfano kama mimi, ambayo labda kuna wakati pesa ilikosekana nyumbani, kwa hiyo walivyokuja kuzipata akasema sasa hapa nalipizia, then they spend it all, unaona, anakula maisha, then and sometime unakuta anakosa tena opportunity nyingine, they will never get back the same money that they got.
Wanakula maisha.
Na wakati mwingine opportunities inaweza isije mara mbili, wakati mwingine inawezekana pia wanapoteza nguvu au uwezo au skills au industry ambayo wanafanyia kazi haipo tena, unaona, au wameshindwa kuinnovate kwenda along with the nini rhythm ya wakati huo, unaona.
Yeah.
Lakini watu wengi wanaweza kupata pesa na watu wengi wanaweza kupoteza pesa, ni wachache wanaweza kumaintain pesa over time.
Kwa hiyo shida sio kuipata, shida ni kuimaintain.
Yeah, actually kitu kigumu sana kupata pesa inaweza kawa ni kitu kirahisi, lakini kumaintain pesa Isipotee, yani hicho ndio kitu kigumu zaidi naweza kasema. Na hii inahitaji a lot of, yani you need to reject many offers, you need to reject many opportunities, kwa sababu kwa mfano ukishakuwa na pesa, watu wakuona na fedha na ukajiposition kuonekana una fedha, ukawa unamiliki magari ambayo yanaonekana ni posh na nini na vitu kama hivyo, then watu wanaleta offer, yani kwamba kuna kiwanja kinauzwa hapa, kuna hiki kinauzwa hapa, yani mawazo ni mengi mno.
Ndio. Mawazo yanakuwa mengi.
Kwa hiyo usipokuwa makini, yani unaweza kukuta umetapanya vitu kila sehemu, alafu vyote havizalishi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo it is very easy to lose money, lakini it is very easy to, I would say ni rahisi kupata pesa, lakini ni ngumu sana kuishikilia isipotee.
Okay.
Ya, kwa sababu ya unajua ukitoka tu nyumbani kwenda mjini kwa mfano, anywhere, not necessarily mjini, hata ukitoka kijijini kwenda mjini, matangazo yote utakutana nayo barabarani yanakutaka wewe spend.
Unataka ununue kitu.
Lakini huwezi kupata matangazo ambayo yanakufanya wewe upate fedha. Hata ambayo yanakuonyesha kwamba utapata fedha, unaweza kukuta ni kamari. Wakwambia utapata sijui 5,000, utapata mara 10 zaidi, lakini kimsingi they are draining your money.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mtu anafanyaje kuepuka hiyo? Yaani ni nini ambacho kinahitaji mtu anahitaji kuelewa au kujifunza au kukifanya ili aweze kuishikilia hiyo pesa ambayo mara nyingi pia ameitolea jasho kuipata?
Of course, kwanza ni vizuri kujua kwamba mimi kitu ambacho nakisema ni kwamba ni vizuri kwanza mtu kuwa na vision kwenye maisha yake, kwamba ni vizuri ujue wewe unataka kupata kiasi gani cha fedha.
Okay. Cool.
Ehe. Kwa hiyo unasema kuna mtu mmoja nilikutana naye alikuwa ananiambia kwamba mimi nataka by 2020 niweze kuwa na bilioni 1. Akakuta amefikisha bilioni 1 kweli, alifikisha. Baadaye akasema, "No, I think this is not a good goal." Akasema, "I want to make billionaires." That's what he did. And then of course he made billionaires. Naona? Kwa hiyo you can have a goal, nini vision ni njozi kwamba in the next 5 years, 10 years, where I want to be in terms of money.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mara nyingi mimi nikizungumzia kuhusu pesa, sizungumzii pesa tu, kwa sababu maisha sio pesa peke yake.
Ndio.
Nazungumzia in terms of family, nazungumzia social life, nazungumzia masuala ya nani, faith.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naona, kwa sababu kwa mfano maisha yanakuwa holistic, sio upande mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na vision au useme ukiwa na kama nini, ukawa na kama na strategy, yani wewe binafsi mpango kwamba mimi I want to be this, this and that. Kwa mfano kwenye career nataka kuwa CEO, nataka kuwa na biashara hizi, nataka kipato changu kwa mwezi kiwe hiki, nataka kwa mwaka kiwe hivi, then unasema in the next 5 years niwe hapa. Naona. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo mpango, then you go to the yearly plans. Kwa hiyo hizi year plans zinatakiwa zikupeleke kwenye 5 years, zikupeleke kwenye 10 years and so forth. Na kitu kingine ambacho naweza kukiona hapa ni ina maana kuwa na year plan inabidi iwe na budget. Kwa hiyo it start with the budget then. Kwa hiyo kama unajua how much do you want to spend, kwanza you need to know how much you are spending. Watu wengi, kuna sehemu nilikuwa siku moja nauliza kwenye mkutano kwa kama watu 1,800, na nilikuwa nafanya session ya mambo ya personal financing, nikauliza kati yetu hapa ni nani anajua anatumia kiasi gani kwa mwezi? Wachache sana walinyosha mkono. Watu wachache walikuwa wanajua wanatumia kiasi gani kwa mwezi. Kwa hiyo it start with how much you're spending and then you una establish ile budget ambayo unataka kujua how much you're spending on the basic needs, vitu ambavyo vya lazima kabisa ili maisha yaende. Alafu vitu gani ambavyo ni vya ziada, kwa mfano hizi wants, alafu vitu ni how much are you saving, how much are you investing from the savings. Then if you know all those three things together, inakuwa ni very useful. Naona. Yeah, na of course kwa hao watu ambao ni wataalamu wanakwambia save, I mean 50% of your money should be spent on the basic necessities.
50%.
Yeah, sasa saa ingine basic necessities inaweza kuwa definition nyingi. Kuna mtu mwingine definition ya necessity inaweza kuwa ni gari. Yeah.
Necessity iko subjective kwa hiyo.
Ehe, inaweza kuwa subject, lakini kuna baadhi ya vitu, kwa mfano inaweza kuwa ni gari kama hiyo gari inakufanya wewe uweze kumeet maisha yako ya kila siku.
Ndio.
Lakini kama hii gari ni kwa ajili ya kwenda kula bata, inawezekana sio basic necessity. Lakini inawezekana pia, kwa mfano kuna vitu kama labda chakula, unajua ni basic necessity. Lakini when it comes to outing, dinner out, nini outing kwenye nini luxury hotel, hiyo inakuwa tena sio necessity, inakuwa ni luxury.
Yeah.
Lakini kimsingi chakula kipo, ile umeenda kununua kwa very expensive price.
Ndio.
Kwa hiyo of course you need to have a balance between the basic necessity, those which are luxury and also savings. Kwa hiyo nasema 50% should be basic, Alafu 30% should be those luxury or wants, alafu 20% kwenye savings.
Okay.
Ingawaje watu ambao wanataka kuwa na maisha ambayo ni transform, yani maisha ambayo yani wanataka kuwa na matokeo makubwa kwenye maisha yao, you can even save 50%.
Ndio.
Sometimes some people have known wanasave mpaka hata 70%. Kwa hiyo kama unataka kuwa na very fast lane, in terms of the quick win, then you can do that.
Ndio.
Lakini ukifuata hiyo ya 20% over time for many years, you'll be very free in terms of finance. Yeah, lakini of course inahitaji vitu vingi sana hapo katikati, kwa sababu kwa mfano ili kuweza kuwa na uwezo wa wanasema financial discipline, hii ndio of course inakosa ili mtu kuweza kuwa na budget, kwa sababu kustick kwenye budget sio rahisi.
Okay.
Ya kwa mfano kwa maisha ya Kitanzania hapa, kwa mfano ukikaa kila mwezi, mimi naweza kupokea kadi tano za mchango wa harusi, na karibu kila siku kuna mtu ananipigia simu anaomba hela shilingi 10,000, 50,000, mwingine anaomba mkopo. Sasa kuna baadhi ya vitu inabidi ukureject.
Ndio.
You need to assess. Kwa mfano kama ni life saving, you need to save.
Ndio.
Lakini kuna vingine mtu anataka kufanya vitu ambavyo mtu anataka kutumia pesa kwenye vitu ambavyo wewe mwenyewe usingeweza kuvitumia. You should not give that money. Yeah, hata mimi kama ni mzazi wangu akipigia simu ananiambia nataka 100,000 au nataka seme maybe like 1,000,000. 100,000 zakatoa tu, lakini aambia 1,000,000, naambia, "What is this for?" Akinielezea nisiporidhika, namwambia hapana. Naambia maybe this will wait for 2 months, kwa sababu nafikiri mimi mwenyewe singeweza kuspend money for that cause.
For that same thing, for that.
Yeah. Kwa hiyo mimi kwa kitu ambacho siwezi kuspend on, I cannot offer this money for somebody to misuse the same money that I'm earning.
Yeah.
It's not easy.
It's not easy.
Yeah, it's not easy kwa sababu some of these are friends. I had a friend ambaye alikuwa akiniomba mkopo kila baada ya miezi 2, miezi 3 ananiomba mkopo. That time nilikuwa kwenye kipindi ambacho na invest kila mwezi. Nilikuwa nanunua hisa. Nikwambia nianza kununua hisa 2012. Kwa hiyo wakati huu ni kila akija mimi what I was doing kipindi hicho nilikuwa na urafiki mzuri sana broker wangu. Huyu wakala wa kununua hisa. Yeye alikuwa anamwambia mwezi kabla hujaisha, namwambia nataka kununulie hisa za kwa mfano kampuni fulani, maybe CRDB au Swissport. Na najua kwamba hapa kwenye saving kwenye mwezi huu nitakuwa na saving labda 1,000,000. Naambia nilie hisa tarehe 20, mshahara unatoka tarehe 30. Kwa hiyo nikifika tarehe 30 mimi nitakuta nisha spend hela yangu kwenye investment.
Hauna hata. Wewe unaepuka.
Kwa hiyo rafiki yangu akija ananiambia naomba pesa, naambia mimi yani hela yangu ishakuwa committed kabla yani hata sija earn, lakini kwenye investment. Tumekwenda baadaye akaja akaniuliza hivi, "John, how are you doing?" Alivyokuja kuona baadhi ya vitu nafanya akaambia, "John, I think you are very right not to give me money that I was asking every time. And of course now I know what you are doing." Kwa sababu aliona ile growth ambayo nimeipata na ile discipline ambayo kaniambia, yani alinishake hand akanipongeza. Lakini niliona kwamba alikuwa ni mtu tofauti, kwa sababu mwingine angelaumu kwa sababu I was not offering every time when he came.
Yeah. Angekuwa na mchoyo.
Angeona mchoyo, lakini actually hiyo ilikuwa sina, kwa sababu hiyo ilikuwa ishakuwa committed and of course normally I have to keep promises.
Okay.
Yeah.
Unajua nakusikiliza na kuelewa na kubali. Lakini I'm like, yeah, but it's easy to say. It's very hard to do. Yani hizo discipline zimetoka wapi?
It's not easy.
Yani ulianzia wapi kuweza kufikiria hivyo na ukafanikiwa pia kutekeleza? Maana pia saa zingine tuna taarifa za vitu fulani lakini bado hatufanyi.
Yeah, of course mimi naweza kuambia kwamba mimi kwenye historia nafikiri nilikueleza kwamba tumeishi maisha ambayo tulikuwa na uwezo, baadaye uwezo ukapotea.
Ndio.
Kwa hiyo hii historia mimi imekuwa ikinifanya nisipende kuishi maisha ambayo niliishi kuyaona. Naona na vile vile pia nimekuja baadaye with the time nikaja kugundua kwamba kuna vitabu unaweza ukasoma alafu ukadevelop zaidi zile nini, yani kama ile mental ability, unajua, na psychology ile, vyote hivyo vina play part. Na vile vile pia marafiki zangu wako hivyo hivyo, most of them. Kwa hiyo I don't be friend with people ambao wana misuse pesa. Yeah. Me, I can give an example. Wakati ninafanya investment, kwa mfano nanunua hisa, when I do something, yani waga nafanya hicho tu kwa miaka 3, nasema I'll do this for 3 years.
Kwa hiyo nikaenda for 3 years. Kwa hiyo ikija mtu anakwambia sijui kuna kiwanja Kigamboni, kuna kiwanja sijui Kibaha, sijui wapi wapi Mlandizi, na kutajia maeneo ambayo you even wonder unaenda kununua kwa ajili ya nini, they don't even know. Naona. Kwa hiyo hiyo focus, unaona, is something else. Kwa hiyo I befriend with people ambao I can learn from them, na vile vile pia tunapitiana moyo, kwa sababu sio rahisi, na pia sio watu wengi kwenye community wanafikiria hivi, unaona. Na mimi nimeshaongea na watu wengi sana, kwa mfano kuhusiana na investment. Unaongea naye leo anakuwa excited, after 2 months unakuta anakuambia sijafungua hata account ya kufanya investment. Kwa hiyo that's it, naona. Kwa hiyo sio rahisi.
Kwenye na maswali mengi kichwani mwangu.
Wewe uliza tu, tunaongea tunaongea.
Haya, sawa. Sawa.
Yes.
Sasa kwenye safari ya maisha kwa ujumla, kazi, watoto, wazazi, ndugu, wewe binafsi, spouse na marafiki. Umezungumzia marafiki. Na nadhani kitu ambacho nimekisikia ukikisema mara kwa mara, au at least ambao mimi naweza nikaichukua kama take away, ni ina faida, kuna manufaa ya kuwa na marafiki ambao wanaelekea unapotaka wewe kwenda pia, kwa sababu mnaweza kumkatiana moyo, it's relatable. Lakini pengine na wao pia wanaweza kukuepusha na vijitabia fulani.
Yes.
Yes. Ukitaka kuanza tabia ya kulala mapema saa 3 huwe umelala, au saa 4 uwe kitandani, ukiwa na marafiki ambao kila siku wao ni saa 8, itakupa changamoto kidogo, watakuamsha tu.
Yeah, atakuamsha tu.
Alafu sasa si ndo wana personal life now, wewe mwenza wako alikuwa ni mtu ambaye pia anaelewa hiyo vision, kwa sababu what you're explaining, it's an entrepreneur's journey, japokuwa ulikuwa kwenye workforce, and an entrepreneur's journey is very lonely a majority of the time, because only it makes sense to you because it's your vision.
Yes. Yes.
Hakunaga vision shared. There's a vision is individual, it can be expressed, and then different people wanaweza wakaielewa kadri ya uwezo wao au kadri ya jinsi ambavyo wao unaweza ukaichambua.
Ikawa shared.
Was it something that was easy to express to your partner ambaye pia na yeye anaweza kaa labda anatamani, kwa sababu hiyo pia ni kitu ambacho tunakiona kama vijana kwamba mwanangu, kwa nini unafanya hichi kitu, mbona kama you can't afford it? And then when you pay attention it's like, ah, nafanya pia kwa sababu mwenzangu anataka.
Yeah.
Yeah.
Actually mi nachoweza kusema ni kwamba kwenye career choice, labda nianzie huko kwa mfano. Wakati mwingine wazazi wanaweza wakawa na influence mara nyingi I would say, hata marafiki, na wakati mwingine pia they don't even know what it is in terms of the career. Na mara nyingi unajua maisha yetu, kwa sababu we don't have vision ile, kwa mfano strategy, mi nataka kuwa wapi, we don't really know exactly. Wakati mwingine tunakutana na opportunities na realities na tufanya tuwe tulipo.
Ndio.
Kwa mfano mimi mwenzi wangu yani alinikuta nafanya kazi, yeye alikuwa anasoma bado. Kwa hiyo nilivyoanza kufanya investment alikuwa haelewi, huo ndio kweli, yani sijui hizi hisa sijui nini, bondi za serikali alikuwa haelewi. Kwa hiyo ilichukua muda sana kumfanya elewe, na hata mimi mwenyewe nafikiri kuna baadhi ya vitu kwenye nilikuwa sielewi, kwa sababu nilikuwa nasoma vitabu. Kwa mfano nilikuwa nasoma kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Alikuwa ana disregard sana kwa mfano investment kwenye stock, nani, kwenye hati fungani, kwa mfano bond za serikali hizi, anasema hii hapa ni kuua fedha. Alikuwa anazungumzia zaidi real estate ambayo iko kwenye context ya Marekani ambayo sio ya Tanzania, ya kuflip houses, kuchukua nyumba bovu kuifanya iwe mpya na kuuza.
Ndio. Sio ya Tanzania. Ya kuflip houses nini ya. Yes.
Hapa ukiuza nyumba, biashara ya kuuza nyumba ni ngumu kidogo kulinganisha na kuuza viwanja.
Yes.
Ya, kwa hiyo nilivyokuja kuelewa nilichukua muda, kwa hiyo it took me time kurealize kwamba huyu anazungumzia market ya Marekani, sio Tanzania. Lakini sasa kwa mfano kama my spouse, yeye alikuwa haelewi, na ni kwa sababu pia yani mazingira aliyotoka, kwa sababu kila mtu anajifunza, hata mimi nilijifunza, naona. Kwa hiyo tumekwenda over time, tulikuwa tunazungumzia sasa tujenge nyumba. Mimi tumekaa hapa tunapoishi hapa Mbezi Beach tokea 2004, yani nimeanza kuishi hapo tokea ninasoma almost. Kwa hiyo na nilinunua hicho kiwanja wakati nasoma.
Ndio.
Kwa hiyo yeye akawa anafikiri kwamba labda tujenge nyumba, akaambia no, tujenge nyumba, tusubiri kwanza.
Ilichukua muda kidogo, tukafanya investment kwenye stock market. Nilivyokuja kujenga nyumba ya ghorofa, ilijengwa kwa miezi hii 3 ikawa imeisha. Watu wakawa wanashangaa huyu ametoa wapi hela? Kwa sababu anamwona na kivitsi, lakini anashangaa amejenga ghorofa sasa. Na ni miezi 3 tu. Naona. Kwa hiyo but it took me, wanasema kuna kitu inaitwa delayed gratification.
Ndio.
Kwa hiyo mke wangu lakini anasema lakini this is true, unaona. Kwa hiyo akaanza kuona kwamba it is possible. Kwa hiyo over time na yeye amekuja kuona it is something worth it. Kwa hiyo inahitaji exposure na assimilation, I would say. Kwa hiyo kwa sababu hata mimi na watu ambao nimekuwa nikiwa washawishi wafanye investment, but it took them 5 years kuanza kufanya investment.
Okay. That's very interesting.
Yeah.
Naomba nikuulize swali. Nimekuwa nikijaribu na mimi kujielimisha juu ya hizi financial vehicles mbalimbali. Wewe kama mtu ambaye ni mwekezaji pia, how am I supposed to think about hisa na hati fungani na shares, mutual funds kama hizi UTT na vitu kama hivyo? What's the right way to think about approaching hizi mediums tofauti ambazo zinaweza zina compounding interest na zinaweza zikakuza mtaji wako?
Okay, vizuri. Kwanza, I think what you need to do is to understand yani what you get out of these different nini, investment vehicles, alafu kuelewa returns pamoja na risks ambazo ziko involved. Alafu baada ya hapo you have to check at your age na what type of business that you have ili uweze ku make decision, kwa sababu ushauri wangu kwa mfano kuhusu kununua hisa unaweza ukawa haumuhusu mtu ana miaka 75 kwa mfano. Inaweza kawa kamuhusu zaidi mtu ambaye ana miaka 25, 30, 40 hapo, angalau early 50s. Naona kwa mtu ambaye ni mfanyakazi. Lakini kwa mfanyabiashara hata ukiwa miaka 70 you can still buy shares kwa sababu you are owning a company ambayo ni, of course you are owning shares from that company ambayo unai own wewe. Kwa hiyo ukienda kwenye stock market unanunua kampuni zingine ambazo ziko listed. Kwa hiyo ni kama una diversify your portfolio kwa ajili ya stability na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri most of these will depend with your age na risk, wanasema risk appetite. Kuna watu wengine ni risk averse, wengine hawajui kabisa, they cannot tolerate any type of risk. Ingawaje in this life mimi I can tell you hamna kitu ambacho ni risk free 100%. Mfano, one of the area ambao we normally consider to be risk free ni hati fungani za serikali, is government bonds au hata bonds zingine za makampuni. Eventually you can see the inflation ambayo inatokea in the past 3 months kwa hii vita ya nani, kwa mfano Iran na Marekani. Unaona bei ya mafuta imepanda sana, almost everything imekuwa almost twice or 70% or 50% more the price.
Ndio.
Kwa hiyo lakini kama unatumia una earn from the government bonds, is fixed from day one mpaka 20 years to come. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kuna risk ya hiyo affording to buy the same thing over time for 20 years. Kwa hiyo hiyo bado tayari ni riski. Naona eh? Kwa mfano if you have a situation kama iliyotokea Zimbabwe, unajua Zimbabwe they had a dollar note ya 50 million. Naona what does that mean? Kwamba uko na hati fungani kwa mwaka kwa shilingi milioni 20, hiyo kumbe haiwezi kununua tena hata mkate. Kwa sababu ya of course that is situation ya Zimbabwe, it was a rare situation, lakini it may happen.
Value ya money extreme, yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri pia kuwa na diversification ya portfolio zako ili kuhakikisha kwamba unaweza kawa kwenye real estate ambayo bei zikipanda na wewe unapandisha kodi ya nyumba. Lakini ukiwa pia na stock, kwa mfano shares kama za mabenki haya na nini, na wenyewe pia wanapandisha commission, faida mwisho wa mwaka itapanda, mikopo, rate ya mikopo itaongezeka, yani kwa maana ile interest rate. Eventually utakuta kwamba yani wewe unaendana na ile inflation. Lakini ukiwa sasa kwa mfano unaweza kuwa na portfolio nyingine pia ya hatifungani ambayo ni stable. Unajua uzuri wa hatifungani kwa mfano, yani you are paid on the date. Wakisema ni tarehe 30 mwezi wa 8, the same date unapata hela yako. Hamna kupigia mtu simu, hamna kodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it depends with you, your situation na vile vile pia wakati mwingine mimi wanawaambia watu tengeneza plan. Yani usinunue tu vitu tu na ujikuta umenunua hatifungani mara leo uko hapa.
Unasikia unauza viwanja napo umeenda kununua viwanja. Yani tengeneza plan kwamba mimi nataka kuown viwanja vitatu kwenye miji mikubwa, labda ninataka kuown viwanja 10, ninataka kuown labda portfolio ya uwekezaji kwenye hatifungani ya milioni 20 au milioni 5, depending on your plans. Alafu nataka kuwa na hisa labda milioni 2, au nataka kuwa na hisa, kwa mfano kuna watu wengine kutana nao wanasema nataka kuwa na hisa milioni 1 za CRDB kwa mfano. Kwa hiyo ni vizuri kutengeneza plan hiyo and then you work on it. Kwa hiyo lakini vile vile pia unatakiwa ushauriwe, labda mtu kama inaweza kushauri au mtu mwingine anaweza kushauri, na kwa sababu inabidi kuwa na conversation na kuelewa kabisa. Mimi hata nikitaka kufanya ushauri kwa mtu, wanapenda nijue, yani tunaongea naye kabisa, najua kipato chake, anataka kwenda wapi, na vile vile risk tolerance yake ikoje, then tunakubaliana, then naweza kumshauri accordingly.
Hilo swala la umri na kwa mfano kununua shares, unaweza ukanifafanulia zaidi, yani kwa nini shares zina make sense zaidi kwa mtu ambaye ana miaka 20, 30, maybe mpaka 40s hapo na sio baada ya hapo? Kwa nini?
Kwa kusema kweli shares zina risks, yani zina hatari, yani hatari ya kuporomoka, kupanda na kushuka. Sawa. Mara nyingi shares kwa nyingi makampuni mengi nimeona zikipanda, lakini kuna watu walinunua shares kwa baadhi ya makampuni. Kwa mfano Vodacom iliuzwa miaka kama 7 ilipita sasa, bei yake ni ile ile, dividend yake ni ndogo, sawa, kulinganisha na hela watu walioweka. Natoa tu mfano ambayo yani iko dhahiri, hii ni public information.
Yeah. Ndio.
Kwa mfano nikichukua hisa kama ya labda NMB. Mimi nimeanza kununua NMB ikiwa inauzwa shilingi 900 nafikiri, nimenunua 2012. Ikaja ikapanda, ikapanda, ikafika mpaka shilingi 4700 2015 au 2015 around there. Yaani kwa miaka mitatu ikapanda mpaka shilingi 5000 au almost 5000. Alafu baadaye ikaja ikashuka mpaka shilingi 1900, 1700. Umenielewa eh? Kuna mtu alinunua kwa shilingi 4,000 na kitu. Sasa fikiria wewe una miaka 60 ndio umestaafu, alafu ukachukua hisa zako ukanunua kwa shilingi 447, alafu kaja ikashuka mpaka shilingi 1900, 1700.
Hiyo issue ya value ya money.
Kwa hiyo itakupatia stress fulani kama huna kipato kingine. Nikupe tena mfano mwingine. Hisa ya Tanga Simba Cement, ile Simba Cement mimi nimeanza kununua kwa shilingi 2000 around. Ikoje ikapanda mpaka shilingi 4500 2015, 2014 15, ikaenda mpaka shilingi 4,000 mia ngapi?
500.
500, 4500. Baadaye ilikuja ikashuka mpaka shilingi mia hizi 400.
Na umenunua kwa 2000.
Na mi, no, imenunua kwa 4500.
Na kuna mtu alinunua kwa 4500, yes.
Alafu imekuja kushuka mpaka shilingi mia hii 400.
400.
What does that mean?
Ni pressure.
Ni pressure kwa mtu ambaye amefikia umri ambao hawezi ku earn more money, it can be a pressure.
Yeah. Yeah.
Naona?
Ndio.
Na kama pia vile vile hana kipato kingine. Na kwa mfano, kuna kipindi kama miaka 7 hivi hawakuwa hawatoi dividend, hawatoi gawio kwa mwaka.
Ndio.
Then kama umestaafu utapata wapi hela kula?
Naishi jam.
Naona? Kwa hiyo yani hizi investment inabidi kumshauri mtu kulingana na umri wake. Lakini kwa mfano kuna mtu alikuja, mimi nikamshauri, alikuja na pesa akaniambia naomba nipatie ushauri ninunue hisa. Nikamwambia sasa hivi hisa ya kununua ni hii hapa. Nilimwassess vizuri tu nikamwambia nunua hisa ya Simba, wakati huo inauza shilingi 400. Nilikuwa najua kabisa sio value yake, sio book value, yani kwamba sio value, yani kama ukiliquidate kampuni sio shilingi 400 kwa kila hisa. Nikamwambia nunua hii hapa, kaa nayo ikifika shilingi 2000. Na unajua kwa nini niambie shilingi 2000? Hisa ilifika shilingi 4700. Kwa hiyo nikasema angalau ikifika nusu ya hela iliyoishia kufika uza. Kweli after 1 year and a half ikawa imefikisha shilingi 2000, imegrow 5 times.
Ame grow five, hela yake five times.
Lakini kumbuka hapa kuna watu wengine walikuwa wanalia kuna hiyo shilingi 400 kwa sababu alinunua kwa shilingi 4000. Na walikuwa wapata dividend for many years. Kwa hiyo inahitaji kuelewa umri wa mtu, inahitaji kuelewa financial situation ya mtu ili kuweza kufanya investment. Otherwise unaweza ukashangaa wakati mwingine analia, wakati mwingine anacheka au analia kwa sababu kwa mfano mtu ambaye amenunua hisa kwa shilingi 4000 alafu imekuja inauzwa shilingi 400, then this is when you have to buy more. Lakini human psychology globally, kila sehemu duniani, this is the time when everybody is flying to, nani is rushing to sell.
Wanaenda kuuza. Lakini investors, this is when they go and buy more, kwa sababu anajua hii kampuni nzuri, ilikuwa shilingi 4,000, sasa ni shilingi 400, then we are going to get more units, then you can make a fortune from that. Kwa mfano kama sasa hivi ilikuwa shilingi 400, yes, Tanga Cement, sasa hivi shilingi 3,000. Yeah, it has grown many, manifolds.
Kwa hiyo high risk high reward, si ndio?
Yes.
Okay.
Yeah.
Na vitu kama hizi UTT, hizi mutual funds.
UTT of course, UTT ni hizi ni nani, ni mifuko ya pamoja ambayo of course tena iko chini ya serikali. Kwa mfano kama ile na yenyewe ni nzuri kwa watu ambao they don't understand investment. Kwa mfano hawajui mambo ya shares, hawajui mambo ya bondi zinazofanya kazi, hawezi kwenda kununua. Na vile vile pia unaweza kununua kwa unit kwa pesa yoyote ulionayo, labda kwa shilingi 5,000, 10,000, 50,000, wakati labda kuna restriction, kwa mfano kwenye bonds mpaka uwe na shilingi milioni 1. Kwa hiyo ile yenyewe ni nzuri kwa watu ambao wana uelewa mdogo, au kuna baadhi ya, kwa sababu pia wana scheme tofauti.
Kwenda juu.
Kuna scheme zingine za kujikimu, wanakulipa hela kwenye kila kota ya mwezi, yani ya mwaka, yani kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo inaweza kusaidia, kwa mfano mtu ambaye ni mstaafu amepata kiinua mgongo chake, anaenda anaweka pale, then ile inakuwa anampatia fedha namna hiyo. Kuna mifuko kama kwa mfano Ukwasi Liquid Fund, yenyewe ni sehemu unaweza ukaweka fedha alafu kaenda ku withdraw after some time. Unaweza kawa labda unataka kununua kiwanja after 6 months, then unaweka pale na n percent labda moja kwa mwezi. It's better than kuweka benki alafu inakuwa iko dormant, haikui.
Benki. Haikui, yeah.
Kwa hiyo kuna mifuko tofauti tofauti, kuna bond fund iko mingi. Kwa hiyo mtu kama akiwa anataka anaweza kwenda kujifunza, akauliza, wakamwelezea, and then akaangalia na situation yake, akaangalia where they can invest. Ila kwa mtu ambaye anauelewa, kwa mfano kwenye stock market, anaelewa hisa zinafanya kazi, anaweza kununua hisa, anaweza akachagua kampuni ya kununua, anaweza kanunua hati fungani. Mara nyingi naweza kumshauri anunue huko badala ya kwenda kwenye mifuko ya pamoja, kwa sababu mifuko ya pamoja ni kwa watu ambao sometime naweza kusema hawaelewi au yani wanataka advisors waweze kufanyia maamuzi kwa ajili yao. Na of course pia kuna commission eventually, kwa sababu ya kuoperate zile biashara lazima kuna hela kidogo inabidi ipungue, kwa sababu you have to pay for the cost.
Okay.
Yeah.
Ulinigusia kidogo kwamba katika safari yako ulikuwa kwenye ajira muda wote, au kwa muda mrefu tuseme miaka 20 na, lakini pia wakati uko kwenye ajira umejaribu biashara mbalimbali, umejaribu kilimo, si ndio? Usafiri, daladala, umefanya saluni, et cetera, et cetera, et cetera, na bado unaendelea kufanya biashara zinginezo. Kwako wewe ilikuwa ulianza kujaribu biashara alafu ukaja ukaingia kwenye hizi mambo ya hisa na kadhalika na bond, au ulikuwa unafanya vyote kwa wakati wote, au moja ilianza kabla ya ingine? Like, how did you discover that process? Na ukaamua kwamba nifanye hiki sasa hivi, maana hiki kina make sense zaidi sasa hivi kuliko baadaye.
Ya kimsingi mimi nimekuwa nafanya kazi, lakini nimekuwa na roho ya biashara ya kijasiriamali. Yani nimekuwa nikifikiri kwamba I can do more. Na what happened ni kwamba nilikuwa nikiweka fedha zinapotea, labda kwa sababu sina muda wa kufuatilia, au naingia kwenye biashara bila kujua nini kinachohitajika kufanya. Naona. Kwa hiyo what happened ni kwamba kuna bwana mmoja yeye anaitwa Busara, huyo ndio mentor wangu. Yeye nafikiri alijitolea tu kuwa mentor, aliona John, naona unahangaika sana. Yaani naona unafanya kilimo, unafanya hiki, probably kwa sababu ya muda unavyofanya kazi, na nimekuwa natumia muda wangu wote almost kwenye kazi, na wakati mwingine unasafiri na nini. Akaniambia probably wewe unatakiwa uweke hela kwenye stock market, you are still young, utaona matokeo. Ni kweli nikanunua hisa, baada ya miezi 2 ilikuwa nikaribia muda wa dividend, nikapata pesa, nikasema this is best business to do, kwa sababu sifuatilii mtu, sipigii mtu simu, I don't have to move on the weekend kuangalia kufuatilia si mashamba nini. Kwa hiyo nikaanza kununua hisa. Kwa hiyo what I did, niliamua kuhamisha rasilimali zangu zote kwenda kwenye hisa. Nikafanya stock market, baadaye stock market private sector ni kama ilishuka. Kuna utawala ulitokea hapa, private sector ikashuka. Kwa hiyo nikaona mbona hapa mambo sio mazuri, nikaingia kwenye hati fungani. Nikaanza kununua hati fungani za serikali na hiyo kazi inaenda vizuri, na zile zikaja zikashuka tena. Nikaingia kwenye real estate. Lakini mimi nimekuwa kama nahamisha baadhi ya wealth from nini asset from kwenye stock market na naleta kwenye real estate. Na pia nimekuja kujifunza kwamba real estate ambayo ni nzuri zaidi ni commercial. Yani kwa mfano maduka au kuwa na maofisi, yani majengo kwa ajili ya ofisi, majengo kwa ajili ya maduka au vitu ambavyo watu wanaweza kufanyia biashara.
Ulipaji wao ni mzuri zaidi kuliko nyumba za kuishi za kulala. Yani kwa maana nyumba za residential.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hata kama ni kulala, maana kama ni malazi, maana ni biashara hiyo ya biashara ya malazi.
Yes, hiyo biashara ya malazi watu wanalipa kwa siku au hoteli au lodge, vitu kama hivyo.
Kama hospitali, hospitality, Yes. Na kwa mfano umekuwa ukisema kuwa na plan. Hiyo plan wewe yani how old were you when you had a very specific plan?
Mimi kwa mfano nilikuwa na plan yangu kwa mfano ya kustaafu mwanzoni nilikuwa nimeandika 45. Baadaye nikaja nika review nikaisogeza ile unasema unahamisha goli. Goli inakuwa kubwa au inakuwa dogo kulinganisha na uwanja unaochezea. Kwa hiyo nikafanya ikawa 50. Yeah, kwa kweli nashangaa, what will surprise you? Nimeandika kabisa. Kwa hiyo what surprise you ni kwamba ile plan ukiandika. Kwa mfano kuna wakati pia nisha kuandika ningependa mshahara wangu wa mwezi uwe kiwango hiki. Hey, by this time, yani kufikia mwaka fulani au mwezi fulani. Kumbe subconsciously nimekuwa natafuta kazi zinazolingana na kile kiwango cha plan ya mshahara nilikuwa nimeweka. Na kweli nikaja kuangalia nikasema this is like a miracle. Umenielewa eh? Ehe. Kwa mfano kama kuna plan kabisa nimeandika kwamba nataka kuwa na commercial property labda mbili. Over time nakuja kukuta kweli I have it. Naona? Baadaye nakuja nikasema labda ningependa kuwa na portfolio kiasi hiki labda ya bondi kufikia labda mwaka labda miaka baada ya miaka 3. Unajua wakati nanunua bondi nilikuwa sisikilizi chochote, nanunua bondi za serikali tu kila mwezi. Kwa hiyo nikaja kuwa na portfolio ambayo hata kwa mfano kwenye bondi inanipa kila mwezi. Kila mwezi. Of course kwa sababu nilikuwa nanunua kila wakati, nanunua zina compound humo humo.
Zinaongezeka.
Kwa hiyo nakuta kwamba yani si unajua nalipa mara mbili kwa mwaka. Sasa kwa sababu nimenunua kila mwezi, kila mwezi nakuta kuna pesa inaingia. Naona. Kwa hiyo nilijipanga iwe hivyo. Naona. Lakini lazima upange, usipopanga it won't happen. Na kikubwa zaidi lazima uandike kwamba ningependa kuwa hapa, ningependa kufanya hiki, andika. Kwa sababu hata kwa mfano mimi kazi, nafikiri nilikuwa na struggle kuendelea kufanya kazi. Mazingira akaja akanikuta ananitoa kazini kabisa. Baadaye nikaja nikaangalia nikasema what was I doing? Kwa sababu mimi plan yangu ilikuwa ni at 50. By the way, this month nafikisha 50 years. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga kabisa kwamba by 50 I should not be working kwenye kama employment. Naona.
Yeah.
Niliandika kwenye plan. Na mtu mmoja nilivyomwambia kwamba sasa hivi unajua nimetoka kwenye ajira, akaambia John, I think you told me. Tena mwingine akaambia hivi, I think you told me at 50, 45. Nikamwambia I had updated it. Kwa hiyo it is very automatic when you write it.
Yeah.
Not everything will come as it is, lakini most of the thing can happen.
Yeah. Does it matter how soon you start writing that plan?
Mimi kwa mfano nimeanza kuandika plan yangu I think around 20, 20, 20, around miaka kama 10 iliyopita. Miaka 10 iliyopita ndio nilianza kuandika plan yangu.
Kweli?
Na hata hivyo nilikuwa sijui kama you can write a plan kwa ajili yako. Tumezoea kuandika plan za maofisini kwa ajili ya strategic plan ya maofisi na nini.
Kweli?
Then huyu bwana ndo akaja akaniambia, John, write it and then you find it happening. Na kuna wakati mwingine kwa naenda kumuuliza, I said nataka kuapply kazi hii ya udirector sio ya nini, ambia did you write it on your plan? Ambia nenda kaandike kwanza kwenye plan afu ndo apply. It was very funny the way how alikuwa ananiambia. Lakini kwa hiyo these days nakuta mara nyingi napenda vitu ambavyo viko kwenye plan yangu, niende na plan kabisa. Yeah. Of course kuna baadhi ya vitu vingine pia wasiandiki, lakini nakuta nimesema kabisa kwamba unajua bahati mbaya mimi, no, bahati nzuri. Naweza kukwambia kabisa na uoga sio ni shida. Unajua hizi mali za dunia hizi tunaziacha hapa na nini na ni vitu vipo kwa ajili yetu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mwakani nitanunua Vogue kwa mfano, yani mfano mwakani nitanunua Vogue, naweza kukwambia.
Ndio.
Unajua tayari hiyo ni plan.
Yeah, because you're speaking it into existence.
Yani kabisa nakwambia, na baadaye unajua kwa sababu unajua ukishamwambia mtu baadaye anakuja kwambia hivi John ulisema utanunua Vogue mpaka leo hujanunua. Unaona, kwa hiyo wakati mwingine anambia hivi John, mbona ulisema utafanya hiki and now you're doing something different. Unaona? Kwa hiyo kuna accountability pia unaweza ukaipata when you involve other people. Not everyone, but there should be people ambao unawaamini na watu ambao kwenye same level of thinking.
Yeah.
Kwa sababu kuna mtu mwingine ukiwa unamwambia kwamba nataka kwenda kununua kiwanja sehemu fulani kinauzwa bilioni 1, yani unamchanganya tu akili. Mwingine kumwambia nataka kununua kiwanja milioni 20 unamchanganya akili, yeye anafikiria viwanja vya 300,000. Unaona? Kwa hiyo kila mtu na level zake ambazo Kwa hiyo ni vizuri uko una share na watu ambao mko kwenye level moja ya thinking. Vinginevyo unaweza ukawa unamwambia mtu akwambia haiwezekani kwa sababu yeye anaona ni nightmare.
Ndio.
Yeah.
Naomba nisaidie kuelewa tafsiri yako wewe ya financial freedom ni nini?
Financial freedom, uhuru wa kifedha, ni uwezo wa kuwa na fedha ambayo inatosha kuhudumia matumizi yako ya kila siku na bado, yani hizi normal expenses, bila kuwa na wasiwasi wowote.
Ndio.
Hiyo ndio financial freedom. Unajua fedha nyingi ambayo watu wengi wanazo hawazihitaji na they'll never even spend it. You know why?
Why?
We need food, clothes, we need housing. Those are the basic human needs. Alafu mara nyingi utakuta mtu anabadilisha tu kununua gari ya aina fulani ya milioni sijui 300, lakini inawezekana gari ya milioni 10 ingeweza kufikisha pia. Kuna mtu mwingine anaishi kwenye mansion ya bilioni 5, lakini kuna mtu mwingine anaishi kwenye nyumba ya milioni 20 tu, au niseme milioni 50 na inaishi, unaona. Kwa hiyo mara nyingi more money will give you comfort life, of course, lakini financial freedom is when you can meet your expenses bila kuwa na nini wanasema kama bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu kuna mtu mwingine wanasema hela ya mawazo, yani kwamba yani ana spend, yani kulipia school fees, yani ni mpaka akaombe mikopo, naona kwa ajili ya watoto, commit healthcare needs mpaka aende kuomba misaada. Then that's not financial freedom. Financial freedom is when you can afford to finance your life kwenye vitu ambavyo vya msingi bila wasiwasi.
Okay.
Yeah.
Kwa tafsiri maanake kuna tofauti kati ya kuwa financially free na kuwa rich.
Kuwa rich is subjective. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kawa na milioni 5 tu pale kijijini akasema ni tajiri na kila mtu anamconsider tajiri. Kwa hiyo hata hiyo anasema kwamba mimi ni tajiri, mimi ni maskini, labda tu watu wanazungumzia tu namna ya kuweza kumudu maisha, lakini na nafikiri hata kuna kipimo cha kusema watu wanaoishi chini ya $2 sijui $5 kwa siku au ndo maskini, lakini inawezekana ndio kweli, lakini utajiri ni subjective term, na nimeshakwambia pia kwamba kuwa na fedha nyingi kuna zingine pia uhitaji kabisa.
Ndio.
Kuna documentary moja inaitwa The Men Who Built America. Ina kama episode 5. If you get time, kama umeshaiona is good.
Nimewahi kuisikia.
Sasa find time, iko YouTube, inaitwa Men Who Built America. Utaangalia wanazungumzia kina Vanderbilt, kina Rockefeller, inazungumzia kina Ford, inazungumzia kina nani. When Ford died miaka 1900 mwanzoni pale alivyofariki, matajiri wengi walisikitika sana. Wakati huo, unajua wakati huo ulikuwa ni monopoly. Huyo alitengeneza rail line ya Marekani ile ya mwanzo, huyo aliweka nani network ya umeme ya Marekani. These are the people wanasema men who built America. Kwa hiyo walikuwa ndio wanakuwa ni tajiri kuliko wote. Huyo aliyokuja kuanzisha hii nini hii financial market, nimesahau jina lake. These are the people ambao walikuja kuwa yani, akiwa tajiri ni tajiri kwa kila kitu, yani kama hivyo unavyoona Elon Musk alivyo sasa hivi. Sasa na of course wakawa wanakuwa na affiliation na politics na nini, na yani anakuwa na control nani anachaguliwa pia kwenye urais. Sasa our Men Who Built America, when Ford died, Ford ndo aliinvent magari. Kwa hiyo alivyokuja kufariki walikuwa very disappointed, wakasema sasa what is this for? Kama alikuwa tajiri hivi and then amekufa and that's it. Kwa hiyo wakaanzisha foundation wakaita Ford Foundation. Hii Ford Foundation walianzisha ili kuweka legacy in terms of what, kwa sababu waligundua kwamba the more money that you get, you won't even need, you will not want to use it and you don't need it. Rather this money, more money that you get, you have to give it. Kwa hiyo sasa wakawa matajiri sasa, na nafikiri this is what you see, the phenomenon imekuwepo ya miaka zaidi ya 100 sasa, philanthropy, kwamba who gives more.
Philanthropy, yeah.
Kwa hiyo ukimsikiliza Bill Gates, kwa mfano ukiingia YouTube ukatafuta speech yote ya Bill Gates, azungumzie utajiri wake, azungumzie jinsi ambavyo utajiri wake unatumika kubadilisha dunia. Nitafuta any commencement speech kwa mfano ya Bill Gates au hata ya whoever, they won't be speaking about how rich they are au how flourish their business is. They'll be talking about how their life is, their business, their money is transforming the world. Kwa hiyo I don't know if you got my concept kwamba na hata huwezi kukuta wanapambania nani awe kwenye Forbes. Watu hao waandishi wa habari ndo wanapambana kuangalia nani sijui amefikia wapi. They are not even hata they're not thinking about who is to be the number one. They don't.
Yeah, nauliza hivyo kwa sababu mimi nimetokea kusikia watu wengi zaidi ambao wanatamani utajiri, na sio wengi ambao wanatamani financial freedom, at least hawai categorize hivyo.
Oh.
Na ukiangalia sasa kwa content ambazo labda ni za nje, especially Americans do a lot of content, kuna even differentiation between freedom, rich and wealthy. Sasa nikaa natamani kuelewa, okay, what's the correct way to define hizi terms na zinaweza zikamaanisha nini? Ndio kuna context, lakini pia kuna baseline understanding ya what is the difference between being rich and being wealthy, and what is financial freedom, and is one more closer to the other than the other?
Yeah, thank you so much. Actually, mimi sizungumzii utajiri kabisa when I talk to people.
Okay.
Kwa sababu kwanza huwa naona kama is an illusion.
Okay.
Na mara nyingi kwa mfano nimeangalia, I don't dismiss utajiri. Na actually hamna kitu kizuri kama utajiri. Kwa sababu maskini unaweza ukafa kwa umaskini. Unaweza ukafa ukaugua magonjwa ambayo yangeweza kutibika kwa fedha ambayo ungekuwa na uwezo wa kugharimikia, your life would have been saved. Unajua kwa mfano hapa tunasema mtu amefariki, anasema Mungu amependa. I normally ask people, mimi nimeshakuwa Norway, katika wazazi 100,000 wakina mama wanaojifungua ni wawili ndio wanaweza kufa kwa sababu ya uzazi. Lakini Tanzania wanakufa 100. No, nimesema 100,000 eh? 100,000 wanakufa 100 hapa kwetu. Kwa Uingereza nini, kwa Norway wanakufa wawili kati ya 100,000. Na hao wanaokufa ni watu ambao wanasema yani hapa hakukuwa na jinsi ndio amebidi afariki. Lakini hapa kwetu wanakufariki kwa sababu ya resources. Naona? Lakini sisi tunasema ni mapenzi ya Mungu. Sio, umenielewa? Labda sasa tuseme mapenzi ya Mungu ni sisi kuishi Afrika na wao kuishi Norway, ndio hiyo mapenzi ya Mungu. Sio kama umenielewa ninachosema.
Nimekuelewa, ndio.
Ya, kwa hiyo mimi sizungumzii zaidi sana utajiri. Nazungumzia financial freedom ambayo inamfanya mtu aweze kumudu maisha yake. Na nikwambia pesa, nafikiri tena tunarudi tulipoanzia. Pesa, yani pesa zile unaziona kwenye digits za benki, you'll never touch them. Kwa mfano bilioni 1 huwezi withdraw bilioni 1 kwa mfano.
Yeah.
Unaelewa eh? Lakini bilioni 1 inaweza kaja kununua hii jengo lililoko hapo, unaweza kalinunua lote. Naona. Kwa hiyo that's the value that you can earn from that money ambayo kwenye digit bank. Na kwa wakati mwingine nilikuwa nafanya hii financial, inaita certified financial education. Kuna mtu wa BOT walikuja wakawa na train, nikamuuliza hivi, kwa mfano kila mtu akitaka kuchukua pesa yake yote ambayo inasoma bank, mtakuwa na supply? Aliniambia hiyo pesa haipo. Umenielewa? Ni kweli haipo. Yaani kila mtu ana pesa iko bank, lakini kila mtu akitaka kwenda kuichukua kwa pamoja, you won't get it. Na ni kweli. Ya, hata hii value ya viwanja wanasema sijui kiwanja changu bilioni 1, kiwanja changu milioni 50, kila mtu akasema tu wote tuviuze alafu tutafute hiyo hela, haipo. Ya value ya viwanja hizo value mali zote mnasema zipo, haipo. Yaani hiyo pesa kwamba kila mtu akae nayo mkononi haipo. Sio, nielewa. Kwa hiyo value ya pesa is what you can earn, what you can service that you can get. Unapoenda unakaa kwenye ndege first class pale au unakaa kwenye treni pale ile ya nani economy, hiyo ndio value ya pesa yako.
Royal.
Unielewa? Sijui kama nanielewa.
Nakuelewa.
Okay, sawa. Kwa hiyo financial freedom ni uwezo wa wewe kumiliki nani, kumudu maisha, na baadaye tunasema utajiri ni zile fedha, labda useme labda wealthy, yani kuwa na uwezo wa kuwa na abundance ambayo ndio kila mtu anaweza kuipata pia akitaka, kwa sababu you need to decide. Unajua, you can decide to be poor, you can decide to be rich. The decision. Umenielewa?
Yeah.
Yeah, it's a decision. Naomba niulize swali kuhusiana na hilo. Maana watu wengine wanasema this is ridiculous. How would somebody say that kuwa rich au kuwa poor is a subject and is a decision?
Nahisi utasema ni it's because of a plan.
Ni the plan, lakini pia ni decision. Kwa mfano mimi ninajenga, nimekuwa na kwenye project ya ujenzi for the last 3 years.
Ndio.
Kuna mtu mwingine unamwambia aje, ni fundi, unamwambia bwana, kesho njoo tufanye kazi. Haji. Si ni uamuzi?
Ndio.
Yeah. Baada ya siku 2 unakuta anaomba hela ya kwenda kutibiwa. Lakini angeweza kuja kufanya kazi hapa, angefanya kazi na angeweza ku earn money na angeweza kwenda kuinvest, ingeweza kumbadilisha maisha yake kabisa. Kwa hiyo umeona ni decision. That's what I mean.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kumekuwa kuna uamko mkubwa zaidi kwenye haya mambo ya na hizi conversations za fedha. Ni nini kimetokea hapa? Yani, au ni utandawazi tu? Yani, kwa sababu sasa hivi yani ilikuwepo miaka yote, au sio yote, lakini miaka mingi, lakini sasa hivi tunaiona, yani tunaisikia, kuna many more success stories, kuna influencers wengi, mabenki, watu wanakuwa wanafanya hizi conversations. Kuna nini kimetokea katika nchi yetu au katika hilo soko ambao huu mwamko umekuwa mkubwa kiasi hicho?
Hii ni mwamko ambao umetokana na hiyo hali ya sasa hivi, lakini pia vile vile pia kwa mfano kumekuwa na content nyingi ziko kwenye mtandao, kwa mfano Instagram, za kuhusu mambo ya investment na nini. Kwa hiyo hizi zote pia zina influence watu kujua. Ingawaje sasa mimi naweza kukwambia, kwa mfano mimi I've met some people, for many years I've worked with people from America, from Europe. I think most of my career I've been working with people from abroad in terms of some of colleagues I've been working with.
Ndio.
Lakini wao kwenye nchi ambazo more than 200 years maybe or 150 years they have had these financial markets. Lakini si kwamba wanaelewa kwa sababu na pia they have had, lakini they don't know. And they have never, yani they have had but yeah, they don't, yeah, hawajashiriki.
Sio washiriki yani.
Kwa hiyo unajua kujua, kwa mfano mimi na watu ambao wakati mwingine nafanya madarasa ya kuhusu uwekezaji, baadhi ya watu ambao nakuwa nawafundisha wamekuwa na masters ya investment, na mimi masters yangu ni masuala ya afya, lakini kwa sababu mimi nimekuwa nafanya na shiriki, naweza kuambia literally what it means, yeah, what it takes, kwa sababu pia kwenye masuala ya financial, to dealing with money is to do with psychology.
Yeah. Okay.
Kuna kitabu kinaitwa Money Psychology, if I don't know if you've read Psychology of Money, eh?
The psychology of money. Yes.
Yeah, kwa hiyo most of the thing that we do kwenye pesa ni emotions. Kununua kiwanja pale Masaki kwa bilioni 5, kiwanja kinalingana na hicho hicho kinauzwa Tandahimba kwa shilingi 300,000, kinalingana hicho hicho. It's to do with psychology. Unaona perception ya watu kuhusiana na hii bidhaa hapa ni tofauti na somewhere else. Kwa hiyo kimsingi kama mtu anajua, aseme kila kama mtu amesikia au anajua, yani that's a stage ya kwanza kwenye behavior change. Kujua, kusikia na kujua, Awareness.
Awareness. Yeah.
Hiyo ni stage ya kwanza kabisa kwenye behavior, kwenye kubadilisha tabia, kwa sababu hiyo pia ni tabia.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka akija kuchukua hatua akafikia kwenye hatua kama mimi niliyopo ambayo ni an advocate, hiyo ni hatua kubwa sana kwenye mabadiliko ya tabia ya mtu yoyote kwenye jambo lolote. Kwa hiyo hata kwenye hii swala ni hatua. Kwa hiyo sasa tuko kwenye sehemu ya sensitization, watu wanajua na nini, lakini nilikwambia kwenye ulimwengu wowote ambao mimi nimeufahamu, haizidi 5% ya watu ambao wanaweza kuwa serious investors. Yeah, hata huwa nikifundisha watu kama 100, tukitoka pale watu watano tu ndo watakuwa investors.
So interesting.
Yeah.
Asante. Natamani tungekuwa na siku nzima.
Oh, tumetumia muda gani kwani?
Ila yeah.
Eh?
So tuna unajisikiaje kwanza?
Ah, mimi nasikia vizuri, it's very interesting.
Yeah. Yeah,
Yeah, nilikwambia kwamba napenda kufanya mazungumzo na kuhusiana na hii topics ambazo kwa sababu mimi ni advocate eventually.
Ndio, I can see you're very passionate.
Yes.
Yes.
Yeah.
Tuna segment kwenye hii podcast yetu tunaita Nje ya Boxing. And basically we just zoom in a little bit into a specific topic, or we paint a picture for you to get a perspective. Kana kwamba ikitokea mtu amesikiliza this whole conversation and kidogo imempita, pengine anaweza akasikiliza hicho tu na akapata kitu ambacho ndio kikawa msasa wake ambao atakuwa amefanikiwa kuupata. So kwa mfano umefanikiwa kujiegua kutoka kwenye ajira, na hiyo ni mafanikio kwa sababu mtu mwingine anaachishwa kazi. Unajua, Trump amefanya yake, kuna watu wamepoteza ajira, wamepoteza fursa, etc. To be able to do it by choice is a blessing. Of course there was hard work pia, si ndio? Na kama nimeelewa vizuri, umeingia rasmi katika safari ingine mpya, lakini ni safari, you're not retired. Hujapumzika, yani umeingia mchakato mwingine mpya na ni retirement ni kufa.
Nilikwambia retirement ni kufa. Retirement ni kufa. Ukiona mtu ameacha kazi ya kuajiriwa alafu ameenda kukaa nyumbani tu anacheza na watoto, huyu mtu atakuwa na shida sana ya kiafya na ni changamoto kubwa kwa sababu ya mazoea.
Okay. Ndio.
For the past 30 years, 35 years you've been working and being busy and your mind have been occupied, and then you find yourself abruptly you'll be waking up and then you hata wewe Netflix huwezi kuangalia kwa sababu utasinzia after 5 minutes. Kwa hiyo it can be very boring life hata kama una earning.
Ndio. Ndio.
You should be working. We are meant to be serving others.
Ndio.
We have to work. Yes.
Amen to that. Yes. So kwa mfano tuseme umefika, umetimiza 8 years of age, si ndio?
Yani 80.
80, umefikisha miaka 80, na mambo yameenda vizuri. Zile share zimekuwa share kweli, bondi zimekuwa bondi kweli, real estate imezaa, na pengine hata umeweza kuinua jamii ya watu ambao na wao wanainua wengine. There's gratification and there's matokeo yanaonekana. If you're at 80 and you are successful, wewe hapo, ni kitu gani ambacho usingependa ukifikiria kwamba da, sawa, lakini da, natamani ningekuwa nimefanya hiki au natamani ningekuwa nimefanya na hiki? What is the one regret that you would not want to have at 80 years old, but you're successful as hell?
Kimsingi what I would regret ni when if I had people ambao ningeweza kuinfluence, ambao nilikuwa na uwezo wa kuinfluence wasiwe maskini, alafu sikuweza kufanya hivyo. That's what I would have regretted. Yeah.
Lakini sasa ku-influence kwamba umewa influence na wao wamefanya hiyo decision, kwa sababu pia
Yeah, of course, yeah, not all our influence will take decision, lakini among them kuna ambao wata take decision.
sawa sawa.
Yeah, I cannot force people.
Ndio.
In the early years when I started knowing the stock market, bond market, and financial market kwa ujumla, I was very excited. I would tell everyone and I would wish everyone to do the same. Later I realized that is not for everyone. Not kwa sababu hawaqualify, ila kila mtu ana decision na pathway zake.
Ndio.
Lakini vile vile pia kuna diversity. I appreciate kwamba not everybody can do the same thing in this world. Otherwise it will be very boring world kama kila mtu atafanya the same thing. Yeah.
Okay. Okay. Na kuna msemo unasemwaga kwamba tough times create great men, and then great men create soft times, and soft times create weak men. Nadhani kwa namna moja nyingine inaongelea jinsi gani ambavyo wewe unaweza ukapambana na umetugusia pia kinachokudrive pia ni mazingira fulani ambayo hutaki kuyaona tena. Katika hizo jitihada unaweza ukajikuta pia una generation ambayo haijawahi kuona kitu kama hicho. Wewe kama mzazi unafanyaje sasa kujaribu kuhakikisha they don't end up seeing what you never wanted to see?
Actually, this is a very big challenge ambayo nafikiri imetokea kwa most of the families ambazo ziko well off.
Ndio.
Watoto wao wengi wamekuwa hawako na nani hii, hawana uwezo wa ku maintain the same business au hata ku maintain same behavior ambazo zimefanya wazazi wao wakawa hapo.
Ndio.
Kitu ambacho mimi nafanya, watoto wangu huwa nahakikisha kwamba nikiwa na session nakuwa nao, Tunakwenda nao. Hata ningejua hapa kuna mazingira yanaruhusu, tungekuja akakaa hapo akawa anasikiliza. Yeah, then namuuliza, "What did you learn?" Most of the time tuna conversation yetu nyumbani na mke wangu, tunakuwa tunazungumza kwamba unajua, this is expensive and this is not necessary. We can afford this, but it's not necessary. Kwa hiyo watoto wetu wanaishi maisha ambayo to some extent yanaweza kawa ya mtu yoyote tu wa kawaida, ingawaje tungeweza kuafford kununua baadhi ya hivyo vitu. Kwa mfano, mimi ningeweza kusomesha mtoto wangu international school, lakini niwaambia I cannot, sio muhimu. Yani you can go with the hii nini English medium ya kawaida and it's fine, it's not necessary.
Curriculum yetu.
Kwa sababu by the way, I don't dismiss the education, but I think the mind of this person ambaye anaenda kuwa educated matters most. Yeah, kwa sababu unaweza ukasoma labda Cambridge, kwa maana ya chuo kikuu cha Oxford kwa mfano, au whatever it is, prestigious universities, but kama your mindset haiko na uwezo wa kufanya vitu ambavyo most of people wanaweza kufanya kwenye hicho chuo, yani wakitoka kwenye hicho chuo you can be as equal to mtu ambaye amesoma UDSM au chuo kingine cha kawaida ambacho sio cha hadhi hiyo ambayo everybody would admire to go.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima mtu awe na thinking fulani ambayo itamfanya aweze ku benefit most kutokana na hiyo prestigious university level ambayo mnaifikiria au caliber. Sasa kwa hiyo nahakikisha kwamba watoto wanakwenda, yani wanaweza kufanya kuelewa, na vile vile pia they can live life ambayo sio lazima kuwa luxurious to some extent, so they need to know the hard side of life. That's why hata mi kwa mfano mtoto wangu alienda kwenye shule ambayo alikuwa analia kwa sababu yani anaona kwamba why do I need to go to hii shule kama ya kijeshi almost. Kaambia, this is how you can learn. Mimi nimesoma shule ambayo ilikuwa ina umeme, ilikuwa ina maji, ilikuwa ina walimu. Kuna watu walikuwa wanasoma shule ambayo ina vitu vyote hivyo ambavyo nimevitaja, then what next? Wengine wanataka kwenda university kwa mfano, lakini kwa hiyo ni the way how you take it. Kwa hiyo you need to be careful kama mzazi. Otherwise watoto wanaweza kaja kuishi kuja kuwa yani wakaja kuwa watu ambao yani wanaweza ka misuse all the resources, alafu wakaja kwenda kwenye square one, ile cycle ambayo you never wished kwamba mngeweza kuipitia au kuona generation yako.
Ndio.
Na kitu kingine ambacho pia nafikiri watu wanafanya ni kuwafanya watoto waweze kuwa part of business, wajue mnafanya nini, washiriki, waelewe hii hela haitoki kwenye ATM, ile inapita hapa, kuna gari inapita inakaa siku nzima inawaka, mnapata hela, amelipia mafuta, mnapata faida.
Ndio.
Kuna mtu alikuwa anajenga nyumba, alijenga tofali moja hadi nyingine. Kuna mtu alinyima akanunua hisa zika grow over time, ndo hii hela ukaanza kuipata. Kwa hiyo inahitaji mtoto aelewe, maana kuna wengine wanafikiri kwamba inatoka kwenye ATM, hawaelewi kwamba hii ATM ni sehemu tu ya kupokelea, sio process ya haitengenezi kabisa.
Ya kutoa tu, lakini haitengenezwi huko.
Kwa hiyo they need to understand that.
Okay.
Ya, kwa hiyo waga ninataka watoto waelewe, na bahati nzuri sasa, kwa sababu conversation zetu ziko hivyo, watoto waga nasema, kuna wakati nasema we want to buy this, mtoto wangu mmoja anauliza, "Are you sure baba nataka kununua hiki? Mbona naona kama hiki ni ghali sana?" Kwa sababu tayari wanaelewa kwamba hii sio muhimu. Yeah, kwa mfano kama sisi hizi mambo ya kula nje tunawapenda, wanapenda sana, lakini wakati mwingine naambia we cannot go there, it's not necessary. Chakula cha nyumbani kizuri zaidi. Once in a while we go KFC, wherever it is, we'll go, lakini not every day. Sasa kwa mfano kama sasa hivi kuna culture ambayo people are not cooking at home at all. Kwa hiyo watoto nao wanaona kwamba this is the way to go. These people will be broke, to be honest, kwa sababu all the money is spent kutumia chakula cha shilingi 50,000 baada ya shilingi 5,000. Unanielewa? You cannot save, you cannot invest. Yeah.
Okay.
Of course there is a level when you can eat kwenye nini buffet kwenye five-star hotel kila siku na usio broke. Lakini not when you're starting life.
Not when you're starting, yeah.
Yeah.
Lazima uwe tayari financially free.
Yeah. Yes.
Okay. One more question for you. Wakati unakutana na watu mbalimbali in different capacities, either ni peers, kazini, kwenye hizi workshops, your coaching, what's the biggest misconception that you hear about money? Yani ni kitu Gani ambacho kila ukikisikia au umekuwa ukikisikia sana kwa watu wengi ambao wako wana nia ya kutoka lakini wamepotoshwa kwa namna moja wengine kuhusiana na what money and wealth and success actually is versus what it isn't?
Ya, watu wengi wanafikiri kwamba pesa ni kitu kibaya. Ya, kwa sababu wanaona kwamba most of these people labda wanaweza kuwa, kwa mfano nipe mfano, kwa mfano watu wanaangalia watu ambao ni matajiri, wanaona wengine ni atheists, hawaamini Mungu. Kuna watu wengine wanafikiri kwamba ukimwamini Mungu utapata pesa. Kuna wengine wanaenda na makaratasi ya picha ya gari kwenda kuombewa ili wapate magari. Those I would say ni misconceptions ambazo watu wanazo. Na kuna watu wengine pia wanaamini kwamba when you're educated utakuwa na fedha. Kimsingi vitu vyote hivi have nothing to do with money. Unaweza ukapata PhD, it's really good, ni success kwenye education affairs au academic affairs, but is not to do, has nothing to do with the nani.
Yeah. Unaweza ukasema finance na bado usiwe.
Yes. Yeah, kwa hiyo ambacho nafikiri naweza nikakisema, hata kwa mfano kuna watu wengine wanasema kwamba hivi mbona sisi tunamwamini Mungu, tunasali kila siku, tunashinda kanisani, misikitini na kadhalika, lakini we are not, hatu, yani hela kule inakuwa ni shida. Kimsingi kuna principles za kuwa na fedha. Ukisoma kitabu cha The Richest Man in Babylon, kile kitabu I think is the book that everyone should read. The Richest Man in Babylon. Hichi kitabu kina misingi ya namna gani unaweza ya kupata pesa. Unaweza hii misingi inaweza kaa kwenye vitabu vya Qur'ani au Biblia, ni vipo nafikiri. The same principles ambazo zimekuwa zinatumika over years na zitatumika hizo hizo mpaka kesho, hata teknolojia ibadilike. Misingi ya kupata fedha, misingi ya kukuza fedha, misingi ya kufanya pesa yako iweze kugrow.
Hii misingi ni ipi?
Ni misingi kama 7.
Ni mingi? Ni saba?
Inawezekana tukahitaji siku nyingine kuzungumzia, lakini kuna msingi wa kwanza, unatakiwa kupata pesa, unatakiwa kuimultiply hela yako, unatakiwa kuizuia isipotee, unatakiwa uhakikishe kwamba pesa yako ina, yani wanasema una insure, yani kuhakikisha kwamba unapata pesa, yani kuhakikisha unatengeneza skills za kupata pesa kesho. Naona? Alafu kuna ni hivi na sao nyingine, lakini ziko around the same area, yani the same kind of thinking kwamba unatakiwa upate pesa, uikuze na uhakikishe kwamba uipoteze. Labda niseme kwa lugha rahisi.
Ndio.
Naona? Kuishikilia. Kuna wakati ulisema kwamba hivi inawezekana kupata pesa ni rahisi, alafu kuipoteza ni rahisi. Naona. Kwa hiyo nafikiri napata kwamba
Ndio, lakini umesema misconception ni kwamba watu wanafikiri pesa ni kitu kibaya.
Ndio.
So what's the right perception?
Pesa ni kitu kizuri kwa sababu hata kwenye Biblia imesema kwamba pesa ni kitu kizuri, inakusaidia, inasaidia vitu vizuri kufanyika. Naona? Inaweza kusaidia, yani, yeah. Kwa labda niseme hivi, pesa ndio inaweza kusaidia wewe ukapata matibabu. Pesa inaweza kusaidia ukajenga nyumba ya kuishi, ukavaa nguo nzuri. Inaweza kusaidia ukasoma kama unasomesha watoto. Inaweza kusaidia ukasafiri. Naona, ukasaidia mtu mwingine. Kwa hiyo pesa ni nzuri. Kwa hiyo inaweza kawa mbaya kutokana na wewe unavyoitumia. Kwa mfano, mahindi yanaweza kupika ugali. Haya mahindi pia unaweza kutengenezea pombe, watu wakalewa, wakosa chakula. Kwa hiyo ni the same thing.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ya, hela ni kitu kizuri.
Yes.
Ya, lakini kimsingi watu wanaweza kaamua kuifanya ikawa mbaya kwa sababu ya matumizi yao wanavyoamua kuitumia. Lakini inahitaji pesa kwenye kila kitu, mpaka kanisani, mpaka msikitini, mjenge msikiti unahitaji fedha.
Ndio. Yes. Ndio. John, asante sana. Asante sana, umetubariki, umetupiga msasa, tumejifunza, na I hope tutapata nafasi ya kujifunza zaidi kutoka kwako.
Na mimi nashukuru nimejifunza pia vitu vingi sana kwa maswali yako.
Asante, karibu sana.
Asante, asante, shukran sana.
Asante.